Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena nafurahi kuwa pamoja na ndugu zangu katika mahubiri. Bado tuko kwenye mfululizo wa mahubiri. Nimesema kuna mfululizo wa mahubiri unakuja mbele yenu, na naomba mniombee tu Mungu aendelee kunibariki ili tuweze kupeana baraka. Basi kama kawaida yangu huwa nafungua kwa maombi. Ningependa tuombe tena ili ikae baraka. Bwana Yesu Kristo, tazama tunakwenda kuhubiri tena neno lako, tunakwenda kusema maneno yako matakatifu. Baba, tunajikabidhi katika uwezo wako na mamlaka yako. Naomba Roho wako Mtakatifu akatembee katika dunia yote. Kila pahala ambapo atasikiliza mahubiri haya, Bwana usiwache peke yao, ukawabariki wakapate uzima wa milele. Naomba kila mtu ambaye atakwenda kufuatilia mahubiri haya ambayo niko naenda kuyatoa katika mtandao, Baba, tazama haya mahubiri yakawe baraka duniani kote. Kila pahala atakapoenda kusikiliza kanda hii, Roho wako Mtakatifu asiwaache, Baba, akaingie ndani yao na kuwapa uzima wa milele. Sina mengi isipokuwa Bwana, naomba ukatembee katika dunia yote, kila pahala, kwenye nyumba ya mtu au mahala popote nchiani ambapo atakuwa akisikiliza maneno hayo, Baba, tazama ukamguse huyo mtu. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu naomba nikishukuru, amen. Bwana Yesu awabariki sana. Basi tena ni mara pengine nimemaliza kueleza vile vigezo 10 vile vigezo 10 vya kumtambua Mkristo wa uongo na nabii wa uongo. Katika vigezo vyetu vyote tumeona kwamba kumbe haitakiwi mwanadamu ahubiri kitu ambacho hakijaandikwa. Sasa nakuja kuleta uongo mkubwa ambao watu wanaufanya. Bwana Yesu abariki sana. Imani yetu ya Kikristo ilivyoanza, ilianza pale Pentekoste kwenye Matendo sura ya 2. Ndio pale kanisa lilianza Pentekoste sura ya 2, kitabu cha Matendo sura ya 2, tunaona Roho Mtakatifu anashuka. Hapo ndipo imani yetu ilianza. Mwaka wa 33 ndio imani ya Kikristo inaanza, baada ya Yesu kupaa na kuwaagiza wanafunzi wake wakae Yerusalemu. Watakapokaa hapo Yerusalemu, watapata nguvu ambayo hiyo nguvu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana. Na Roho Mtakatifu alivyoshuka siku ya Pentekoste, ndipo kanisa lilikazaliwa pale, imani ikaanzia Yerusalemu, kama alivyosema kwenye kitabu cha Matendo sura ya 1 mstari wa 8 kwamba akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu mtapokea nguvu, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, Uyahudi na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo imani yetu ilianza hapo Yerusalemu. Bwana Yesu abariki sana. Kama kuna makao makuu ya Kikristo, watu wanasema kuna makao makuu ya Kikristo. Hasa makao makuu ya Kikristo ni hapo Yerusalemu. Haleluya! Ndio Ukristo ulipozaliwa, ndipo imani ilianza, ndio kanisa la kweli lilianza pale Yerusalemu, siku ile ya Pentekoste. Wakristo wote wanajua hiyo. Bwana Yesu abariki sana. Kama hujui hiyo nitakushangaa sana. Sasa wakati kanisa linaendelea, Roho Mtakatifu kashuka kuanzia kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2 pale, watu wanaendelea kuhubiri Injili, wanatembea kuhubiri mitume, wanapeleka neno la Yesu Kristo. Ulitokea uzushi, kafika kipindi cha Paulo ukatokea uzushi. Ukatokea uzushi, ningependa nisome uzushi. Uzushi huo walikuwa nasema kwamba Bwana Yesu ameshakuja. Kwa sababu Yesu alisema nitakuja. Hasa imepita miaka kadhaa mpaka kipindi cha Paulo, imepita miaka kadhaa, watu wakaanza kusema Yesu amekuja tena. Hasa baada ya kusema Yesu amekuja tena, Paulo ndio akaja sasa, ameshamwamini Yesu. Paulo anakuja kuliweka sawa hilo, kuonyesha kwamba hilo sio fundisho la kweli. Ningeanzia hapo. Naanza kusoma kitabu cha Wathesalonike wa pili na sura ile ya pili, kuangalia huo uzushi jinsi ulivyoanza. Wathesalonike wa pili sura ile ya pili na mstari ule wa kwanza. Nitasoma mstari wa kwanza. Baada ya uzushi kuja kwamba Yesu aishakuja, napenda nianzie hapo. Anasema hivi Paulo, sura ya pili Wathesalonike wa pili. Anasema basi ndugu, tunakusiini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Sasa hapa kwenye Wathesalonike wa pili sura ya 2 tunaona Paulo sasa anawaambia jamani, msidanganyike. Bwana bado hajaja. Ile siku haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Kwa hiyo hii Wathesalonike wa pili sura ya 2, Paulo anatoa unabii kwamba ili kanisa lilioanza siku pale Yerusalemu kwenye Matendo sura ya 2, kuna wakati unakuja ambapo litakengeuka. Ili kanisa litakengeuka wakati bado Bwana hajaja. Haleluya! Na ili kanisa litakapokengeuka kabla Bwana hajaja, utakuja wakati ambapo sasa yule mpiga Kristo ambaye atakuja atafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mpiga Kristo atafunuliwa na ndipo Yesu atakuja. Bwana Yesu abariki sana. Sema ile siri ya uasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye mpaka atakapoondolewa. Bwana Yesu abariki sana. Huyu azuiaye ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa kwa nini nimetanguliza maneno hayo? Nimetanguliza maneno haya nikiwa na maana kwamba maandiko yanaonyesha kwamba kanisa litakuja kukengeuka, na kanisa hili la Kikristo lilifika kipindi likakengeuka. Kuna mambo yakaingizwa ambayo sio ya Kikristo. Ndio nilitaka tuanze hapo tuangalie kuna mambo gani yaliyoingizwa kanisani ambayo sio ya Kikristo na Wakristo wameyashikilia ambayo sio sawa na neno la Mungu. Yaani kuna mafundisho, kuna mahubiri ambayo kanisa limekengeuka yameingizwa kanisani, hayo mahubiri ni kinyume cha Biblia. Na watu wa kanisani wasiojua wanaamini hayo mambo ni neno la Mungu. Na kwa kuamini hayo mambo ni neno la Mungu wanayashikilia, wanakufa nayo, na baada ya kufa wanakwenda jehanamu pasipo wao kujua. Na ndio maana mimi niko hapa, Mungu ameweka kitu fulani ndani yangu kinagonga gonga cha kutaka kusema ukweli. Bwana Yesu abariki sana. Sasa naanza kufunua. Kwa maana ule wakati wa kumfunua yule asi, ule wakati wa kufunua uongo wote ndio umeshafika sasa, na ndio maana mimi niko duniani kwa ajili ya kueleza mabaya yote ya shetani na kumfunua shetani na kumweka kweupe. Ni mambo gani ambayo kanisa lilivyokengeuka yakaingizwa kanisani ambayo si ya Kikristo, ambayo hayako kwenye kitabu hiki na Wakristo wanaamini kumbe ni mafundisho ya kishetani. Bwana Yesu abariki sana. Ndio maana niko mahali hapa na leo naona niwaletee ujumbe. Sasa nakwenda kuwaonyesha hayo mambo na wewe unifuatilie kulingana na maandiko, jinsi ambavyo nimehubiri, jinsi ya kutembea na haya maandiko, na wewe uende kunifuatilia vile ninavyoenda kufunua Biblia na kufasiri Biblia. Kwa maana neno la Mungu halifasiriwi kama mwanadamu apendavyo. Sasa basi, mwanadamu, kabla hujaanza kuwa Mkristo, kabla hujajiita Mkristo, kuna hatua ambayo inabidi uifuate. Kabla wewe mwanadamu unayenisikiliza ama wewe Mkristo unayenisikiliza, kabla hujajiita Mkristo, kabla hujasema umeokoka na kwenda mbinguni, kuna jambo la kwanza inatakiwa ulijue ndio uwe Mkristo. Natanguliza hivi nikiwa na maana kuna Wakristo wengi wanajiita Wakristo na hilo jambo hawalijui, na badala yake wanakuwa Wakristo wa uongo. Hilo jambo gani basi? Tutalisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17 na mstari wa 3. Yohana 17 mstari wa 3. Tasoma kwa jina la Bwana. Injili ya Yohana sura ya 17 na mstari ule wa 3. Tasoma kwa jina la Yesu Kristo. Naomba utege sikio lako utembee na mimi sasa. Nimeanza kuhubiri na kuanza kufunua zile siri ambazo zimefichwa na kufunua lile neno lililofichwa. Kwenye sura ile ya 17 kitabu cha Yohana na mstari wa 3, neno la Mungu linasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Tarudia kusoma, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo hapa tunaona Bwana Yesu Kristo ndiye anasema, anaomba, anasema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya! Sasa kwa nini nimetanguliza neno hili? Nimetanguliza neno hili nikiwa na maana kwamba Kabla hujawa Mkristo, hatua ya kwanza inatakiwa umjue Mungu na Yesu wakoje. Kwa maana uzima wa milele ni kumjua Mungu na Yesu wakoje. Ukiweza kuwapambanua hawa watu wakoje, basi hapo uzima wa milele ndio umelala. Wewe kama umjui Mungu na Yesu wakoje, hata ukidai kwamba ni Mkristo, wewe unakwenda jehanamu, kwa sababu uzima wa milele ni kumjua Mungu pamoja na Yesu. Haleluya! Na Wakristo wengi wanasema wanamjua Yesu, Wakristo wengi wanasema wanamjua Mungu. Ukiwafuatilia unakuta sio kweli, hawamjui Mungu wala hawamjui Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naanzia hapo sasa. Haleluya. Naanzia hapo sasa. Wengine wanasema kwamba Yesu na Mungu ni Mungu mmoja. Wengine wanasema Yesu, Mungu na Roho Mtakatifu ni nafsi tatu za Mungu. Wengine wanasema kuna utatu mtakatifu. Wengine wanasema Yesu sio Mungu, kuna Mungu huko mbinguni. Kwa hiyo kuna mafundisho mengi sana ya mchanganyo ambayo yanachanganya watu, hata wanashindwa kujua Mungu na Yesu ni upi. Wengi sasa kuna Mungu Baba na Mungu Mwana, kwamba Mungu mkubwa yuko baba yake Yesu, alafu Yesu Mungu Mwana. Hayo ni mafundisho yametapakaa duniani kote, na watu wote wanaosema hivyo wanajiita ati wa Kristo. Haleluya! Sasa basi, mimi nilitaka kutembea kufasiri tuweze kupata uzima wa milele, kwa maana uzima wa milele ni kumjua Mungu pamoja na Yesu. Kwa hiyo tutatembea kwenye maandiko kuona Mungu na Yesu wakoje. Haleluya! Kwamba Mungu na Yesu wakoje. Sasa kabla sijaendelea kuonyesha Mungu na Yesu wakoje ili uweze kupata uzima wa milele, ndugu yangu, kabla sijaendelea kuonyesha Mungu na Yesu wakoje ili uweze kupata uzima wa milele ukimjua Mungu na Yesu, ningependa kuonyesha kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaongea na Yesu, na walipokuwa wanaongea na Yesu wakawa na hamu ya kumfanyia Mungu kazi, ya kutenda kazi ya Mungu. Wakamuuliza Yesu, tufanyeje tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akawajibu. Haleluya! Nataka niwaonyeshe hilo jibu tena ambalo Yesu aliwajibu kwenye sura ya kitabu cha Yohana sura ile ya 8, kitabu cha Yohana sura ya 8 na mstari wa 20 na sura ile ya 6, zamani, Yohana sura ya 6 na mstari ule wa 28. Yohana sura ya 6 mstari wa 28. Bwana Yesu anawaambia kazi ya Mungu ni ipi, na ni kazi kubwa na ni ngumu. Sura ya 6 mstari wa 28 inasema hivi: basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Bwana Yesu abariki sana. Tarudia mstari wa 28 na 29. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Haleluya. Wanamwambia Yesu, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu anasema hii ndiyo kazi ya Mungu, kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ngumu sana katika kumwamini Mungu, kazi ngumu kuliko zote na inaumiza watu kichwa sana, ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Haleluya. Hiyo ndio kazi kubwa sana. Haleluya. Hapo nimetumbukiza andiko hilo kwa ajili gani? Kwa sababu uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Haleluya. Huo ndio uzima wa milele. Sasa kumjua Mungu na Yesu ni kazi kubwa. Haleluya. Haleluya. Kumjua Mungu na Yesu ni kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo kazi sasa ndiyo maana niko siku ya leo kwa ajili ya shughuli hiyo, kukufunulia kwamba Mungu na Yesu wakoje. Bwana Yesu abariki sana. Sasa basi ninakwenda kuelezea tena fundisho lililokuja la uongo ambalo haliko kwenye maandiko, linalomwelezea Mungu na Yesu. Najua ndugu yangu, najua toka tuko watoto tunahubiriwa kwamba Mungu ana nafsi tatu. Tunahubiriwa kwamba kuna utatu mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaambiwa huo ndio utatu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie ndugu yangu, Katika kitabu hiki, kuanzia kitabu cha Mwanzo ukasoma ukapita vitabu vyote mpaka kitabu cha Ufunuo, hakuna mahali kwenye Biblia panasema Utatu Mtakatifu. Hakuna. Kama utapata unipe hilo andiko. Ndugu yangu, neno la Mungu halifasiriwi kama apendavyo mtu fulani. Nikiwa na maana mtu anayesema kuna Utatu Mtakatifu anafasiri apendavyo. Yaani hiyo fasiri si ya Biblia, ni fasiri yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia hii Bwana Yesu Kristo anasema mimi na Baba tu umoja. Hasemi mimi na Baba tu Utatu Mtakatifu. Hasemi mimi na Baba tu uwili. Hasemi mimi na Baba tu unne. Hasemi hivyo, anasema mimi na Baba ni umoja. Tena kwenye Yohana anasema Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sijui na Neno, anasema hawa wote ni umoja. Hiyo ndio fasiri ya Biblia na tutatembea kwenye maandiko haya. Nikiwa na maana ndugu yangu nayesema Mungu yuko katika Utatu Mtakatifu, kuwa makini sana. Unafasiri kinyume na Biblia. Hakuna mahala kitabu kinasema Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo unatuletea imani ya uongo. Haleluya. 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 Alafu katika Biblia hii hakuna mahala panasema Mungu ana nafsi tatu. Hakuna mahala panasema Mungu ana nafsi tatu. Kwa hiyo ndugu yangu nasema Mungu ana nafsi tatu, unafundisha watu uongo na we ni nabii wa uongo. Hasa kabla sijaendelea, nataka nikufunulie na kukuonyesha kwamba nafsi ya Mungu ni moja. Haleluya! Kwamba nafsi ya Mungu ni moja. Nitaka nitembee kidogo kwenye maandiko kuonyesha Mungu ana nafsi moja, alafu na wewe kama uko mbali au mara utanipigia simu kunithibitishia nafsi tatu kulingana na maandiko yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa nitembee kidogo kwenye maandiko kidogo kuonyesha nafsi moja ya Mungu, nikiwa na maana kwamba Mungu mwenye nafsi tatu si Mungu wa Biblia. Wahubiri wote wa makanisa yote wanaohubiri kwamba Mungu ana nafsi tatu ni wahubiri wa uongo, si wahubiri wa kweli. Sasa kabla Biblia inavyosema neno usimhukumu mtu pasipo kumsikiliza. Sasa nataka nitembee katika maandiko nionyeshe vile ambavyo Biblia inasema Mungu wetu ana nafsi moja, alafu na wewe ndio utanisikiliza, utanipa hayo maandiko yako yanayosema Mungu ana nafsi tatu. Sasa ningesoma kama maandiko matano hivi au manne yanayothibitisha nafsi ya Mungu ni moja. Nikiwa na maana nafsi tatu sio kumjua Mungu. Anasema Mungu ana nafsi tatu, huyo hamjui Mungu. Kwa hiyo nitaanza na kitabu kile cha je, kulingana na maandiko ili na mimi nisijifasirie nipendavyo na wewe usijifasirie upendavyo. Kulingana na maandiko, je, tunaposema Mungu ana nafsi, je, maandiko kweli yanasema Mungu ana nafsi? Nitaanza kuthibitisha kwamba Mungu ana nafsi kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 22 na mstari wa 15 na ule wa 16. Nitasoma Mwanzo 22 mstari wa 15 na ule wa 10 na Mwanzo 22. Mwanzo sura 22 mstari wa 15 16. Neno linasema malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Mstari wa 16 akasema, nimeapa kwa nafsi yangu asema Bwana. Nitarudia mstari wa 16, akasema nimeapa kwa nafsi yangu asema Bwana. Kwa hiyo kwenye mstari wa 16 hapo kitabu cha Mwanzo sura ya 22 tunapata kwamba Mungu ana nafsi, kwamba Mungu anasema nimeapa kwa nafsi yangu. Kwa hiyo kama tunazungumza kuhusu nafsi ya Mungu, mtu mwingine anasema Mungu hana nafsi. Kwa hiyo kulingana na neno la Mungu tumesoma kwamba Mungu anayo nafsi. Sasa kabla sijaendelea, nitaka niongezee neno lingine linaloonyesha Mungu ana nafsi kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 45 mstari wa 15. Isaya 45 mstari wa 15. Tasoma kwa jina la Bwana. Isaya 45 mstari wa 15 unasema hivi. Tasoma kwa jina la Bwana. Inasema, hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli. Tarudia. Hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli Mwokozi. Kwa Kwa hiyo hapa Isaya nayo inathibitisha kwamba Mungu anayo nafsi. Kwa hiyo kama tunazungumza nafsi ya Mungu, nasema Mungu ana nafsi, Mungu ana nafsi, na mtu unakutana naye anasema kuna nafsi ya Mungu, ni kweli Mungu ana nafsi. Na tumepata maandiko hapa yanaonyesha Mungu ana nafsi. Sasa hili nimesoma ni Agano la Kale, tunataka tuje kwenye Agano Jipya. Je, Yesu tunayemsema, huyu Yesu tunayemsema huyu ana nafsi? Na kama Yesu ana nafsi, je, nafsi ya Yesu hii ni nafsi ya Mungu au ni nafsi ya Yesu? Yaani nikiwa na maana ni nafsi ya Mungu Baba kama tunavyofundishana au ni nafsi ya Mungu Mwana? Kwa hiyo tukiwa na maana kwamba hapo kwenye Agano la Kale inamaanisha kwamba hiyo naifanya mimi ni nafsi ya Mungu Baba, kwa sababu Agano la Kale Mungu Mwana alikuwa bado hajaja duniani, hajazaliwa Yesu Kristo. Huyu mnasema Mungu Mwana ambaye ni Yesu, mnasema Mungu Mwana alikuwa hajaja. Kwa hiyo kulingana na fundisho la Mungu mwenye nafsi tatu, tufanye kwamba Yesu sasa alikuwa hajaja, tunaifanya hiyo nafsi hiyo nafsi ya aliyoisema Isaya, hiyo nafsi aliyoisema Musa kule kwa Ibrahimu, hiyo nafsi tunaifanya ya Mungu Baba. Haya tunakwenda kuangalia nafsi ya Mungu Mwana. Je, ni hiyo hiyo au nyingine? Tutasoma kwenye kitabu kile cha Waibrania sura ya kwanza. Tunaangalia nafsi ya Mungu Mwana sasa. Nasema Mungu Mwana vile vile kulingana na vile mlivyozoea, kwa hiyo msishangae. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tunaambiwa kuna Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Waibrania hapo inasema hivi. Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu tuone inasemaje. Mstari wa kwanza unasema hivi, Waibrania sura ya kwanza. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mstari wa kwanza huo. Kwa hiyo Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu manabii, alisema na Ibrahimu, nimeapa kwa nafsi yangu. Alisema kutumia kinywa cha nabii Isaya, hakika wewe Mungu ujifichaye nafsi yako. Alisema zamani na baba zetu manabii. Mstari wa pili anasema, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo huyo Mungu aliyesema zamani na manabii kwa vinywa vya manabii akasema yeye anayo nafsi, yeye ni nafsi hai. Huyu Mungu huyu mwisho wa siku hizi amesema na sisi na mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Sasa mstari wa tatu unasema hivi, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa urithi kwa amri ya uweza wake. Kwa hiyo mstari wa tatu unasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Kwa hiyo sasa mstari wa tatu kitabu cha Waebrania sura ya kwanza tunaona inasema Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu. Sasa kanisani watu wanafundishana kwamba Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu, lakini neno linasema Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu. Kwa hiyo huyu anayesema Yesu ni nafsi ya pili anajifasiria neno apendavyo. Biblia haisemi Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu. Biblia inasema Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu. Haleluya! Kwa hiyo hatujapata neno kwenye Biblia inasema kuna nafsi ya pili ya Mungu au kuna nafsi ya tatu. Tunaona kuna nafsi moja ya Mungu na Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu. Yesu sio nafsi ya pili, Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu. Haleluya! Basi tutaongeza sehemu nyingine tena kwenye kitabu kile cha Wakorinto. Bado tunaangalia, je, nafsi ya Yesu na ya Mungu ni moja au ni nafsi ya pili ya Yesu ya Mungu ya nafsi ya kwanza kama tulivyozoea. Hasa kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 5, Wakorinto wa pili sura ile ya 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 tutasoma mstari ule wa 18 pamoja na ule wa 16, 18 na 19. Wakorinto sura ya pili mstari wa 5, mstari wa 18 na 19 nitasoma kwa jina la Bwana. Mstari wa 18 unasema hivi, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Naye alitupa huduma ya upatanisho, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa. Bwana Yesu abariki sana. Mstari wa 18 unasema hivi, Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Mstari wa 19 unasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunapata kwamba kumbe nafsi ya Mungu Baba, tunasema Mungu Baba ilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Nafsi ya Mungu Baba ilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake kwa Kristo. Kwa hiyo nafsi ya Mungu ilikuwa ndani ya Yesu. Hayo ndio maandiko anasema. Yesu hakuwa na nafsi. Bwana Yesu abariki sana. Huyu Yesu huyu ndani yake alikuwa na nafsi ya Mungu. Sasa kama Yesu ana nafsi nyingine, je, tujiulize swali. Wakati Yesu yuko duniani alikuwa anatembea na nafsi mbili au nafsi moja? Kwamba kulikuwa na nafsi yake kama Mungu Mwana, kama tunavyofundishana na kudanganyana kule kwenye makanisa yetu, au alikuwa na nafsi moja? Kwa sababu hapa tumepata kwamba nafsi ya Mungu ilikuwa ndani ya Yesu, au nafsi ya Yesu na ya Mungu ni moja? Sasa tumalizie, tusome kitabu cha Tito tuangalie ni moja au ni hiyo, kwa sababu tulishapata kwamba nafsi ya Mungu ilikuwa ndani ya Yesu. Sasa kitabu cha Tito tunamaliza hapo. Kitabu cha Tito, tasoma kitabu cha Tito sura ya 2 na mstari ule wa 11 mpaka wa 14. Hapo tunaangalia nafsi ya Yesu na nafsi ya Mungu ni moja au ziko mbili au ziko tatu. Kwa hiyo mstari wa 11 sura ya 2 Tito inasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utawa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mstari wa 14 unasema, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Kwa hiyo mstari wa 14 unasema ambaye alijitoa nafsi yake. Yesu ni Mungu mkuu. Mstari wa 13 unasema Kristo Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hiyo hakuna Mungu mkuu kumpita Yesu ambaye alijitoa nafsi yake. Haleluya! Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Kwa hiyo hapo tunapata kumbe nafsi ya Yesu na ya Mungu ni moja. Hakuna nafsi ya Mungu Baba katika maandiko haya, hakuna nafsi ya Mungu Mwana, isipokuwa nafsi ya Mungu Mwana na nafsi ya Mungu Baba na nafsi ya Mungu Roho Mtakatifu ni nafsi moja kulingana na maandiko yanavyosema. Kwa hiyo nikiwa na maana hivi kwamba wahubiri wanaosema Mungu ana nafsi tatu ni wahubiri wa uongo, kwa sababu wanafasiri kinyume na maandiko. Mungu hana nafsi tatu, Mungu ana nafsi moja. Haleluya! Ndiyo maana Yesu mwenyewe alipokuwepo, kwa wale watu wanaofikiri kwamba Yesu ni mtu mwingine na Mungu ni mtu mwingine, Yesu alisema hivi, nitasoma alivyosema Yesu ili kukutoa kwenye mawazo kufikiri kwamba yeye ni mtu mwingine na Mungu ni mtu mwingine. Nitasoma kitabu kile cha Yohana sura ile ya 7 na mstari wa 28. Karibu namaliza. Yohana sura ya 7 na mstari wa 28. Yohana sura ya 7 na mstari ule wa 28. Nitasoma kwa jina la Bwana. Yohana sura ya 7 na mstari ule wa 28. Nitasoma kwa jina la Bwana. Tutaona Yesu anasemaje hapo mstari wa 28. Huyo Yesu anasema hivi: basi Yesu akapaza sauti yake. Nasoma 28 mstari sura ya 7 Yohana. Basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnanijua na huko nitokako mnakujua, wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli, msiyemjua ninyi. Kwa hiyo Yesu anasema mimi sikuja kwa nafsi yangu. Sio ana maana kwamba ana nafsi nyingine. Hiyo nafsi aliyokuwa nayo sio ya kwake, anasema ni nafsi ya baba yake. Kwa hiyo Yesu amekuja duniani kwa nafsi ya baba yake. Haleluya! Kwa hiyo Mungu yeye nafsi anayo hii moja. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Sasa nimalizie hapo Yohana aliposema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Pale amesema kwa mafumbo. Nitakuonyesha Yesu pale alisema kwa mafumbo.
Yesu wakati anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa kweli na wa pekee, alisema kwa mafumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kwanza nisome hapo kwenye mafumbo hapo, kwa sababu nakaribia kumaliza kwa kipengele hichi. Nisome hapo anaposema kwa mafumbo kwenye kitabu cha Yohana hiki hiki sura ya 16 na mstari wa sura ya 6 na mstari wa 26. Sura ya 16 na mstari wa 26. Nitasoma hapo alafu nitaelezea kujibu, je, wawili au mmoja? 16 mstari wa 26. Yohana 16 mstari wa 26, Yesu anasema hayo nimesema nanyi kwa mithali, saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa wazi wazi habari ya Baba. Kwa hiyo haya maneno Yesu alikuwa anasema kwa mithali. Yesu alikuwa anasema kwa mifano. Yesu alikuwa anasema kwa mafumbo. Kwa hiyo anasema kuna wakati unakuja hata sema kwa mifano. Kwa hiyo haya maneno anasema kwa mithali. Wakati ambapo Yesu atasema nao wanafunzi kwa mifano ni wakati gani? Wakati Roho Mtakatifu atakuja, kwa sababu sura ya 14 kitabu cha Yohana na mstari wa 26, mstari wa 25 na 26, Yesu anasema maneno haya ndio niliokuwa nikiwaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Yohana 14 mstari wa 26, 25 na 26. Kwa hiyo mwalimu wa mafumbo ya Yesu ni Roho Mtakatifu. Sasa kwenye kitabu cha Yohana au Injili ya Yohana 17 mstari wa 3 inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Pale Yesu alisema kwa mafumbo, inaonekana kama kuna Mungu na Yesu ni watu wawili, lakini Yohana baada ya kupata Roho Mtakatifu akasema Yesu na Mungu ni mmoja. Basi tungesoma hapo tumalizie hapo. Baada ya Yohana kupata Roho Mtakatifu akafundishwa kwenye kitabu waraka wa Yohana sura ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5, tuangalie Yohana anasemaje sasa baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa anatuambieje? Sura ya 5 mstari wa 20 anajibu lile swali ambalo liliongewa na Yesu kwa mafumbo kwenye Injili ya Yohana. Haleluya! Aliposema na uzima wa milele ndio huu, akujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa hili fumbo Yohana amejazwa Roho Mtakatifu anatuhubiria na kutufundisha kwamba Mungu wa kweli na wa pekee ni nani. Hebu tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 20. Tasoma kwa jina la Yesu. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Haleluya! Hebu niparudie tena. Yohana sasa hapa, huyo huyo aliyesema Yesu alisema wakujue na uzima wa milele ndio wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Huyo Yohana alisema Yesu kasema hivyo. Sasa Yohana amejaa Roho Mtakatifu anatuambia hivi, nasoma mstari wa 20 tena, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Yaani kujua Yesu ni Mungu wa kweli na uzima wa milele ni akili. Yesu ametupa akili tumjue. Sasa 21, mstari wa 21 hapo hapo anasema, watoto wadogo jilindeni nafsi zenu na sanamu. Yaani kama unasema kuna Mungu mwingine Baba mwenye nafsi nyingine, na kuna mwingine Roho Mtakatifu mwenye nafsi nyingine, na kuna Mungu mwingine Mwana, hawa wote ni Mungu mmoja. Hiyo ni ibada ya sanamu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndiyo Mungu wa kweli na wa pekee na uzima wa milele. Haleluya! Na nafsi yake ni moja. Haleluya! Baada ya haya sasa, kwa kipengele hiki katika sehemu hii naona niishie hapa tena, nifanye maombi kwa ajili ya mfululizo wa mahubiri. Nitakwenda kuhubiri kipengele kingine. Sasa ningependa nishukuru Mungu tena kwa kuwa mwaminifu kunifuatilia, kunisikiliza. Naomba usiache, kwa sababu tunaenda sehemu nyingine. Bwana Yesu abariki sana. Tunaenda sehemu nyingine ya mahubiri, kwa hiyo wewe usiache kusikiliza sehemu hii.
Nyingine inayokuja, kwa sababu naendelea kuelezea utatu sasa. Je, utatu kwenye maandiko umeandikwa au haupo? Na kama haya niliyohubiri unaona nimesema Mungu ana nafsi moja ni kinyume na maandiko, naomba unipe maandiko. Haleluya. Yanayosema Mungu ana nafsi tatu, kwa sababu mimi nimeona nafsi moja na Yesu na Mungu ni mtu huyu mmoja wala si watatu. Sasa kwenda kuongelea, je, utatu mtakatifu ni neno la Mungu au ni fundisho la uongo? Lakini nitaonyesha kwamba utatu haupo kwenye maandiko, lakini kwenye maandiko yuko Mungu mmoja mwenye nafsi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tushukuru. Bwana Yesu Kristo, nashukuru kwa haya yote ambayo nimekuwa nikiyahubiri mahali hapa. Nashukuru kwa kuniwezesha kusema yote ambayo nimeyasema kwa mida ya masaa kama haya. Tazama Baba, yakawe baraka kwa kila anayesikiliza Bwana. Tazama, unilinde, unipiganie hata katika sehemu tunayoiendea Bwana, ukaweze kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo nakabidhi yote mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen. Basi ningesema tena namba yangu ya simu 0757 19 74 88. Alafu nitasema namba ya Voda tena 06 76 74 pamoja na ile 88. Bwana Yesu awabariki sana. Amen.